Operations with whole numbers. There are basically four operations za whole numbers. Hizi ni addition, subtraction, multiplication na division. Addition ni kujumlisha, hii ni kutoa, kuzidisha na kugawa. Hizi hatutaziongelea sana kiundani kwa sababu kwa wengi wetu ni revision. Kwa hiyo tutazipitia tu kwa juu juu, tutakumbushana jinsi ya ku-add, jinsi ya kusubtract, kumultiply na kudivide. Kwa hiyo tuanze na addition. Kwenye addition huwa tunazidisha horizontally au vertically. Yani unaweza ukazidisha kwa namba zikiwa ukajumlisha, samahani, ukajumlisha namba zikiwa zimelala au zimesimama. Mfano swali kama hili liko in horizontal form. Kwa hiyo itakuwa vyema zaidi na rahisi kwetu kama tutajumlisha vertically, yani kwa wima. Kwa tukilifanya hili itakuwa ni hivi: 4567 tunajumlisha 3 2 1. Zingatia kwenye kuandika hizi tunaanzia upande huu wa kushoto, namba zinatakiwa ziwiane kwenye mstari. Kwa hiyo unaanzia upande huu wa ones kuendelea kuja kwenye tens, hundreds na thousands. Sawa. Kwa ndio iko hivyo. Hii itakuwa ni sawa sana ukijumlisha hapa 7 jumlisha 3, 7 jumlisha 3 unapata 10. Kwa hiyo unaandika 0 unabeba moja huku. Ila moja unajumlishia kwenye 6 inakuwa 7 na 2 zinakuwa ni 9. 5 jumlisha 1 nayo ni 6. Na hapa ni 4 jumlisha hapa hamna kitu, kwa ni sawa sana 0 ambayo itakuja kwa ni 4. Kwa hiyo hili ndio jibu letu. Hivi ndio tunavyojumlisha kwa wima. Sawa? Haya, tuendelee na subtraction. Hiyo tumweke huyu pembeni, akae hapo. Addition, tuendelee. Kwenye subtraction hesabu zinafanywa vile vile, isipokuwa kinachobadilika ni kwamba huku tunatumia alama ya kutoa ambayo ni minus sign. Kama hiyo unavyoiona hapo, hii ndo alama ya minus ya kutoa, na ile tofauti tunaoipata baada ya kutoa tunaita difference. Kwa nikitoa mfano ile 4000, tuangalie mfano hapa, ningekuwa natoa 4567 kutoa 123, ile jibu nitakalolipata litakuwa ni tofauti. Tunaita tofauti kati ya hizo namba mbili au difference between the two numbers. Kwa tufanye mfano huu kwa kutoa, tuone inakuwaje. Kwa hiyo itakuwa ni 4567 kama kawaida. Namba pia tuna alama ya kutoa ni namba tunaziandika kuanzia upande huu wa ones kama kawaida. 3 2 1 ni sawa sana. Kwa tunavyoanza, tunaanza kutoa upande huu wa ones ambayo inakuwa ni 7 toa 3 ni 4. Tunakuja tunatoa 6 toa 2 nayo ni 4. 5 toa 1 ni 4, na hapa ni 4 toa hapa ni sawa sana, hamna kitu kwa kuna 0. 4 toa 0 ni 4. Kwa hiyo ndio jibu letu. Tumweke huyu naye pembeni, alafu tuangalie multiplication na division. Tuwalete huku subtraction hiyo. Fanya mfano mmoja multiplication na division. Kabla tujaendelea, nikumbushie kama utakuwa na swali lolote usisite kututembelea na kutuandikia kupitia tovuti yetu hii hapa www.mhandisimaridadi.com. Sawa, tuiweke na hii pembeni, tuiweke hapo Mhandisi Maridadi. Haya, sasa tuangalie multiplication. Kwenye multiplication basically ni kitu kile kile tu, namba unaweza ukazizidisha. Multiplication ndio kuzidisha. Unaweza ukazidisha, unaweza ukapewa swali horizontally na vertically, lakini siku zote kwenye kufanya njia rahisi ni kulifanya swali vertically. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna cha kwanza cha kujua ni sign ya kuzidisha. Alama ya kuzidisha ni kama ka x hivi, aka hapa na kachora kana kuwa sign yake iko hivi, hiyo ndo alama ya kuzidisha. Na ile namba tunayoitumia kuzidisha huwa inaitwa ni multiplicand, na ile namba inayozidisha kwa kawaida inaitwa ni multiplier. Tuvione hivi kupitia mfano. Tufanye mfano mrahisi kama ule ule, tufanye, tufute hii kwanza, toa hiyo, alafu tufanye mfano 4 5 6 7, tuzidishe kwa 12. Kwenye kuzidisha huwa hatuendi horizontally kama kwenye kujumlisha na kutoa, bali hapo unatakiwa uzidishe kila namba kwa sheria zifuatazo. Tulisema kunakuwa na multiplicand na multiplier. Kwa kawaida hii namba hii ndio tunaita multiplicand, yani namba ile ambayo inatakiwa izidishwe, na hii 12 ndio multiplier ambayo tunazidishia multiplicand yetu, sawa. Kwa hiyo inatakiwa uzidishe hii multiplier ya kwanza 2 kwenye hizi namba zote, alafu unakuja unazidisha tena moja kwenye zote. Ndio sheria ya kuzidisha ilivyo. Kwa hiyo hapa tutaanza ifuatavyo. Tutachukua mbili hii mbili, tutaanza kuizidisha kwa 7 ambayo inakupa ni 14. Kwa hiyo utaandika 4, unabeba moja hapa. Unachukua tena hii mbili unaizidisha kwa 6 ambayo ni na 12. Unajumlisha na hii moja ulioibeba inakuwa ni 13. Kwa hiyo unaandika 3 hapa kwenye place ya makumi haya. Ukishatoka hapo unaizidisha tena ile ile mbili kwa 5. 3 tumebeba tena moja. 2 na 5 inakupa 10, jumlisha ile moja ni 11. Kwa hiyo inakuwa ni moja, tunabeba moja nyingine. 2 ukijumlisha 4 hapo, ukizidisha samahani, ukizidisha 4 inakuwa ni 8. 8 plus 1 ni 9. Kwa hapa namba yetu ni 9. Zingatia kuwa kila namba hapa inakaa kwenye place value yake. Sawa. Ipo kwenye hii ya thousands, hundreds, tens na ones. Kwa hiyo tukishamaliza hiyo tunakuja kuzidisha kwenye mbili, kwenye hii moja. Moja tunaizidisha kwa hii multiplicand tena, ambao moja mara 7 itakuwa ni 7. Place value yake imeanzia hapa, utaweka 7. Utajumlisha moja mara 6 ni 6, moja mara 5 ni 5, sawa, na moja mara 4 ni 4. Muhimu cha kuzingatia ni huu uwiano wa namba hapa. Kwenye hii tulivyoanza na 1 tumeanzia kuziweka hapa, kwa hiyo zinafuatia hivyo hivyo. Kwa tukishatoka hapo, kinachokuja kufanyika ni kuzijumlisha hizi mbili, ambao ukijumlisha hapa unapata 4, jumlisha hapa ni 0, hamna kitu, inakuwa ni 4. 3 jumlisha 7 ni 10. Kwa hiyo ni 0, unaibeba moja, jumlisha moja jumlisha 6 hapo ni 8. 9 jumlisha 5 ni 14, unaweka 4, unabeba moja, ambayo hapa itakuwa ni 1 jumlisha 0 jumlisha 4 ni 4. Baada ya kila namba tatu tunaweka koma yetu, na hili ndio jibu letu. Nadhani hapo tumeelewana. Hivyo ndio namba inavyozidishwa. Kwa tuangalie na kwenye kugawa tunafanyaje. Sasa tuangalie division au kugawa. Kwenye kugawa tunatumia kwanza alama ya division sign ambayo inakuwa iko hivi, ni mstari wenye kidoti juu na chini, ndio alama ya kugawa. Na unaweza ukapewa namba horizontally, mfano hiyo tukiambiwa tugawe kwa 9. Kwa mfano kama huu ni tofauti na hii, msije mkachanganya na hii, iko kivyake, iko kivyake. Kugawa Sasa hivi hatufanyi vertically kwenye kujibu, yani kama hizi tulivyokuwa tunazi arrange hivi kwa wima. Huu una njia yake tofauti ambayo inakuwa ni unaandika kwa kutumia mstari huu 5 1 8 4, tunatumia mstari huu, unakuwa unaigawa kwa 9. Na hapa kuna namba ya terminologies za kujifunza. Ngoja kwanza tufanye mfano alafu nitakwambia hizo terminologies. Kwa hiyo kwenye kugawa hapa, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba hizi namba zote zinatakiwa zigaiwe kwa huyu, lakini unaanzia upande huu sasa, uanzie huku mwisho, sawa. Kwa tunaanzia kwenye hii place value ya mwisho kabisa ya thousands kwa namba hii. Kwa hapa tukichukua 5 tukitaka kuigawa kwa 9 tunagundua kuwa haigawiki. Kwa tunaenda namba inayofuata 51. 51 kugawa kwa 9 inagawanyika. Na ni ngapi hapa? Unaweza ukaigawa kwa 5. Ukigawa kwa 5, 5 mara 9 ni 45, si ndio? 45 unaiweka hapo, unazitoa namba zote, utapata 8 4, hapo utapata 6, 11 toa 6, nime boro moja kutoka kwenye 5 huku, kwa hapa itakuwa ni 0. Sawa. Tunakuja kuendelea na namba hii tunaigawa tena kwa 9. Kwa hiyo 68 nikigawa kwa 9 napata ngapi? 68 kwa 9 napata 8. 8 kwa 9 hapana, napata 7. Kwa hiyo tutaandika hapa ni 7. 7 ukizidisha kwa 9 ni 63. Kwa hiyo tena unatoa hii, utapata hapa ni 0 ambayo itakupa ni 4, si ndio? Kutakuwa na 4, 5, ndio hiyo ilobaki. Sasa 54 tukigawa kwa 9 nayo inakuwa ni ngapi? Ni 6. 6 ukizidisha 9 ni 54. Kwa hiyo hamna kinachobaki hapa, tukitoa tunapata 0. Kwa hiyo hili ndo jibu letu. Jibu letu ni ngapi? 576. Sawa. Sasa mambo ya kuzingatia hapa ni vitatu. Kuna huyu, kuna huyu na huyu. Na hii alama hapa. Sasa ile namba ambayo unakuwa unaigawa ile kwa kawaida huwa tunaita dividend, na ile namba ambayo inatakiwa kugawiwa inaitwa divisor, na lile jibu ambalo unalipata linakuwa ni quotient. Kwa mfano rahisi, kama una chungwa, chungwa ndio linakuwa dividend yako, alafu kama mfano unaligawa kwa watu wawili, kwa hiyo watu wale wawili ndio divisor. Alafu sasa nikishaligawa kila mmoja atapata kipande labda kimoja kimoja, zile ndio tunaita quotient. Kwa nadhani hapo nimeeleweka. Basi kufikia hapo kwa leo itatosha. Tusubiri tena siku nyingine tutakuja tutaangalia word problems on whole numbers. Sawa. Kwa hiyo msisite kuendelea kutufuatilia www.mhandisimaridadi.com. Asanteni.